Zile time za wakali wa soka kukutana Simba pamoja na Yanga karibia zinafika, ni saa 2:15 usiku huu, na tayari nipo na vikosi vyote viwili, nikianzia na kikosi cha wenyeji ambao ni Yanga, lakini pia nipo na kikosi cha Simba Sports Club. Mashabiki wa soka kwa upande wa Simba Sport Club wanao wasiwasi kweli kutokana na vifaa vyao kadhaa kuweza kukosekana katika mchezo huu muhimu sana ambao wakiupoteza kwao itakuwa ni fedhea kubwa mno huko mitandaoni pamoja na mitaa mbalimbali. Kupitia Dream Online TV unaenda kukisikia kikosi cha mwenyeji ambaye ni Yanga. Basi golini amesimamia Faruku Shikalo, lakini pia Kibwana Shomari, Adeyum Salum, lakini pia yupo Makapu, lakini Shaibu naye Ninja yupo ndani, alikadhalika Tunombe Mokoko, Tuisila Kisinda, Zawadi Mauya, Michael Sarpong, Haruna Niyonzima ndo kapteni wa mchezo pamoja na yule mkali wa kufunga anamzungumzia Ntibanzonkiza ama Saido Ntibazonkiza. Basi hicho ndicho kikosi cha mchezo wa Yanga ambacho kitaenda kuanza siku hii hapa ya leo, huku wachezaji wa akiba substitution, basi yupo Ramadhani Kabwili, Paul Godfrey, Metacha Mnata, lakini pia yupo Chibada, yupo Yunusi, yupo Hussein pamoja na Waziri Junior. Hicho ndicho kikosi cha Yanga kinachoenda kushuka dimbani siku hii hapa ya leo. Mshabiki wa Simba najua pia una hamu ya kusikia kikosi cha Simba kimekaa vipi. Basi kikosi cha Simba hakijabadilika sana kama na michezo ambayo imepita ya Mapinduzi Cup. Kikosi cha Simba yupo Beno Kakolanya golini, David Kameta, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere kapteni wa mchezo siku hii hapa ya leo, Francis Kahata pamoja na Miraji Athumani. Substitution ama wachezaji wa akiba yupo Ali Salim, yupo pia Agele, yupo Moyo, Ibrahim Wajibu, Chris Mugalu, Nyoni pamoja naye Morrison. Nyoni sio mliomzoea, sio Erasto Nyoni bali Nyoni ni Ian Nyoni. Hicho ndicho kikosi cha makamanda ambao wanashuka dimbani kuivaa Yanga siku hii hapa ya leo, lakini watu wakiwa na wasiwasi, wengine wakiamini kwamba wataweza kupenya mbele ya Yanga, lakini pia wengine wakitakia heri Yanga. Huyu hapa anasema kila la heri Simba, huyu anasema kila la heri Mwenyezi Mungu tumuombe awe upande wetu wa Simba. Anasema jamani, mimi nataka mwanaume ambaye haya bana. Huyu hapa anasema kwamba kazi kazi wanaume wa Simba. Huyu hapa anasema jamani, jamani tutatoboa kweli. Lakini mwingine anaitwa Agrey Francis anasema kwamba hope better results. Mwingine anasema kwamba ushindi asubuhi kabisa. Huyu hapa ameweza tu kucheka akisema Simba on fire. Huyu hapa anaitwa Keshi anasema kwamba leo tuna jambo letu. Lakini mwingine anasema kwamba ushindi muhimu. Huyu hapa anasema Morrison. Lakini mwingine anasema kwamba hatutaki visingizio, oh sijui Chama hayupo. Anasema kwamba admi jibu ni vimbe. Lakini huyu mwingine anasema kwamba tutashinda. Anasema kwamba da, mbona hivyo tena. Huyu hapa anasema God bless my team to have victory. Watu waliamini kwamba Clatous Chota Chama atakuwepo kwa kile kitu ambacho alikiandika Haji Manara pamoja na Rally Bwalya ambaye walionekana kwamba wapo njiani kuelekea Zanzibar siku ya jana na watafika usiku mzito sana. Hivyo ndivyo ambavyo waliaminishwa. Bana, mimi nikuambie tu sina la ziada, tukutane saa 2:15 kushuhudia mchezo huu wa watani wa jadi Simba pamoja na Yanga fainali za Mapinduzi Cup pale visiwani Zanzibar. Tutapata kutambua nani mwanaume. Yanga akiwa bado ana hasira na Simba mara baada ya kuchapwa 4-1, bado hawajaweza kulipiza kisasi hicho, lakini Simba bado anahitaji kuendelea kuweka heshima mbele ya Yanga. Nani atatoka na ndoo hiyo ya Mapinduzi Cup? Dakika 90 zitazungumza na mpaka mishale ya saa 4 kasoro tutakuwa tuna majibu kamili kwamba nani ni nani katika mchezo huo. Mimi sina la ziada, naitwa Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.